Wachezaji tumejiandaa vizuri na kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho, na kikubwa tunawaheshimu Kagera.
Sauti kidogo.
Kagera ni timu nzuri inaonyesha ushindani na pia watakuja kama kuonyesha quality yao na sababu wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wananchi wategemea matokeo mazuri. Kupoteza international games sio haina maana kwamba tumepoteza malengo ya club. Kwa hiyo na imani wananchi pia wanalifahamu hilo na malengo yetu kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo na imani kesho tutapata matokeo. Kwa kuwa si wachezaji na upande wetu wa defense, kwa kuwa tunafuata maelekezo ya mwalimu, kile ambacho tunataka tukifanye kwenye game ambayo husika ambayo mnacheza nao kwa muda huo tunatekeleza. Kwa hiyo na imani kesho tutakapata nafasi kwenye upande wa defense watatekeleza majukumu yao.
Wachezaji hili mliona kwa namna gani na mmejiandaaje kwenda kuwakabili kwa kutumia hizi takwimu zilizopo?
Mechi haitakuwa rahisi. Mechi haitakuwa rahisi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu wale pia wanacheza na timu kubwa, wanataka kuja kuonyesha quality yao na kuangalia na position ya msimamo wa ligi wao waliokuwepo. Kwa hiyo na imani watakuja watajitoa 100% kuhakikisha wanapata matokeo, na sisi pia upande wetu tunataka kurudi katika nafasi yetu ya pale juu. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ya upinzani na ni nzuri zaidi.
Zungumza lolote na washabiki wa Young Africans kuwakaribisha kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa upande wangu yaliyopita yamepita. Kwa wale ambao wana mawazo labda international match tumetolewa, labda mood morali ya wachezaji imeshuka chini, haipo hivyo. Kikubwa waje kutusapoti, waendelee kutusapoti kama walivyokuwa wanafanya.